Unaoletwa kwetu katika Jumapili hii ya leo. Yesu ndiye kiongozi wangu, kumfuata yeye ni furaha, ajuaye kuongoza vema, anilinda nisione shida, analeta raha moyoni. Yesu akiniongoza, nitapita pori na misitu, nitavuka mito na bahari, kwa furaha, kwani nina njia ya kufika mjini kwa Mungu. Nikilala Yesu anilinda, anitunza yeye siku zote. Hata nikifika njia panda, nikiona shaka aonyesha njia ya kufikia kwake. Siku zote namfuata yeye, sitaona kiu wala njaa. Anitunza kwa rehema nyingi, nitaweka mikononi mwake, moyo wangu auokoe. Na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa tunapokwenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Fungua kitabu cha Matendo sura ile ya 20. Kitabu cha Matendo sura ile ya 20 aya ile ya 28 mpaka ile aya ya 31. Matendo ya Mitume sura ile ya 20 aya ya 28 mpaka ile aya ya 31. Nasoma katika jina la Yesu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi waandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu umetupa ili tusimame mbele yako na kutafakari ukuu wako na uwezo wako na nguvu zako. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa Mungu umetuleta katika nyumba yako takatifu ili tukuabudu katika roho na kweli. Tufanye tukuabudu katika roho na kweli katika ibada hii. Roho Mtakatifu, sema pamoja nasi kwa lugha nyepesi katika neno hili, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Naomba ukae. Ndugu zangu wapendwa, katika ujumbe wa somo hili la leo, kichwa kinasema Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Tunazungumza habari ya wema wa Yesu Kristo. Wema wa Yesu Kristo tumeuona pale msalabani, ambapo alijitoa msalabani kwa ajili ya mwanadamu na Na kwa ajili ya mwenye haki. Na ndugu yangu unaonisikiliza siku ya leo na kwa njia hii ya live YouTube, kuna mambo ambayo tunahitaji kujifunza katika somo hili la leo. Mtume Paulo, ukisoma mistari ya nyuma katika mlango huu, utaona kuna mambo aliyoyaona katika ulimwengu wa roho au hata kuambiwa na manabii waliotangulia. Kuna mambo yatakayotokea mbele. Na ndiyo maana mistari hii ambayo tumesoma inatoa angalizo kwa Efeso, kuwatazamisha nyuma kwa huduma yake na kuwatazamisha mbele kwa kuachana nao na kwa mateso ambayo yanamngojea huko Yerusalemu. Paulo anaanza kwa kutoa usia katika somo hili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Paulo anaanza kutoa usia katika kanisa la Efeso kwamba watu waangalie maisha yalivyokuwa nyuma na maisha yatakayofuata mbele. Paulo anazungumza na kanisa la Waefeso ya kwamba jambo la kwanza anawahusia, anawaambia jitunzeni nafsi zenu kwa kundi lake. Lakini jambo la pili anazungumzia, anasema jihadharini na mbwa mwitu wakali. Na jambo la tatu anawahusia kanisa la Efeso ya kwamba kesheni, mdumu katika imani. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza siku ya leo, na wewe unayenisikiliza katika live YouTube, ya kwamba Mungu anataka kuzungumza na wewe asubuhi ya leo. Kama Paulo alivyozungumza na kanisa la Waefeso. Kanisa la Waefeso ni wewe na mimi. Mungu anataka kuzungumza na wewe. Mungu anataka kuzungumza na kanisa la leo ya kwamba jitunzeni nafsi zenu na kundi lile ambalo mmepewa kuwa waangalizi wenu. Nini maana ya kujitunza nafsi? Kujitunza nafsi maana yake ni kuwa waangalizi, ni kuishi maisha ya utakatifu, ni kuishi maisha mema ya kumtafuta Mungu na kumtukuza Mungu. Lakini pia tunapewa angalizo ya kwamba mimi na kundi langu ambalo ni wewe, ninahitaji kukulisha neno la Mungu ili uweze kushiba katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ninahitaji kukulisha neno la Mungu kwa kundi ambalo Mungu amenipa. Na hivi sasa Mungu amenipa kundi hili ili niweze kushughulika nalo na kuhakikisha kwamba ninyi mnakula neno la Mungu na kushiba, na kwamba hamwezi kupata nafasi ya kuendelea kutangatanga na kuhangaika makanisa mengine. Bwana asifiwe. Lakini pia hata wewe kwa nafasi hii sio ya kwangu peke yangu, wewe unayenisikiliza na wewe ulio katika ibada hii, na wewe pia umepewa kundi na wewe ni mwangalizi katika maeneo uliopo, iwe ni kazini kwako umepewa kundi la kuwa mwangalizi, iwe ni shuleni wewe ni mwalimu umepewa kundi la kuwa mwangalizi, iwe ni kwenye familia umepewa kundi la kuwa mwangalizi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni maofisini, umepewa kundi la kuwa mwangalizi. Na ndipo tunapoona sasa, ukitoka mstari huu wa 28 unapoingia mstari wa 29 unatoa tahadhari. Jambo la pili, unatoa tahadhari ya kwamba jihadharini na mbwa mwitu wakali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari Anataka kuzungumza nini juu ya lugha hii ya mbwa mwitu mkali? Maana yake anachotaka kuzungumza ni kwamba katika utumishi wetu na katika Ukristo wetu ambao tunaendelea kumtumikia Mungu, tunaingia makanisani na kutoka, wapo walimu wa uongo watakaotaka kukupotosha imani yako, watakaotaka kukubadilisha mfumo wa maisha ya Ukristo wako, kwa kutaka kukubadilisha mfumo wa imani ya Mungu wako aliye hai. Na wanafika mahali hao watu wapo ambao ni manabii wa uongo wapo, na hawa manabii wa uongo kazi yake ni kuhakikisha kwamba anapata utukufu yeye mwenyewe, anajitambulisha yeye mwenyewe, anatambulisha uwezo wake, anatambulisha utumishi wake, anatambulisha huduma yake. Na huyu mtu inapofika, anafika mahali anajiinua ili watu wajue huduma yake. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anataka kuzungumza nini leo na dunia ya leo? Ya kwamba kila anayemwamini Mungu anahitaji kumtambulisha Yesu Kristo katika maisha yake, ya kwamba Yesu Kristo ndiye muweza wa yote, ya kwamba Yesu Kristo ndiye mfalme wa falme. Yesu Kristo alikufa pale msalabani na akashuka, akazikwa kaburini, na siku ya tatu akafufuka, na hata leo tunatangaza Yesu yu hai milele na milele, na kila mmoja ajue ya kwamba Yesu yu hai milele na milele. Na kama Yesu yu hai, na wewe yu hai, biashara yako iko hai, kazi yako ni hai, ndoa yako ni hai, watoto wako ni hai, cheo chako ni hai. Bwana asifiwe. Huyo ndiye tunahitaji kumfuata katika maisha yetu. Wapo manabii wa uongo, na inawezekana wengine umekutana nao, na inawezekana wengine umeshakutana nao na umeshawajua, lakini nataka nikwambie, ipo siri ya Mungu kusimama katika kusudi lake. Na kwa nini hawa manabii wa uongo wanatokea? Tafsiri yake ni kwamba, sikiliza, wanataka wakuondoe katika kusudi la Mungu, wanataka wakuondoe katika kusudi la Mungu. Na mimi nataka nikutangazia asubuhi ya leo, ili uweze kupata ufalme wa mbinguni, kaa kwenye kusudi la Mungu la kumtafuta Yesu Kristo, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda. Bwana asifiwe. Kaa katika uwepo wa Mungu. Usikubali mtu yeyote akutoe kwenye uwepo wa Mungu. Kaa kwenye kusudi la Mungu. Na ndio maana mmeona kanisa letu na usharika wetu wa kijiji, kila mwezi tumekuwa tukipokea watu mbalimbali wanaotoka katika mabehebu mbalimbali. Kila mwezi ninyi ni mashuhuda, mmekuwa mkishuhudia watu wakirudi nyumbani kwao, maana nyumbani kumenoga. Watu walikuwa wanasema watumishi wa Kilutheri hawana Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie wachungaji wa Kilutheri tuna Roho Mtakatifu na tuna nguvu ya Mungu. Wainjilisti wa Kilutheri, maparishi wetu wa Kilutheri na wazee wa kanisa na washarika wote, sisi tuna nguvu ya Mungu, na ndio maana kanisa letu linasema K linaitwa K K K, malizia T. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kutolewa kwenye uwepo wa Mungu na kwenye kusudi la Mungu. Na ndio maana watu naona tunawapokea na watu wengine wanaendelea kupona. Ipo nguvu ya Mungu katika kanisa lako. Lipende kanisa lako la Kiinjili la Kilutheri, na mimi nalipenda kanisa langu la Kiinjili la Kilutheri, na wewe nakuhamasisha asubuhi ya leo, lipende kanisa lako. Bwana asifiwe. Nina ushuhuda ule wa mwaka juzi ambao yule binti aliyetoka kule Ifakara ambaye alikuwa na ujauzito ulikaa kwenye tumbo lake miezi 17, madaktari na madaktari Na waganga wa kienyeji na ufundi wao wote, waganga 51 alipeleka yule binti, lakini hakuna hata mganga mmoja aliyeweza kumwokoa yule binti aweze kujifungua salama. Nakumbuka niliwashuhudia siku hiyo, na yule binti nilimweka hapo, nilimsimamisha hapo, alisimama hapo na katoto kake, alisimama hapo na yule mtoto wake. Alipoletwa hapo kwangu, tuliomba ndani ya siku 3, na yule binti akapelekwa hospitali siku ya 3, na siku ya 3 akajifungua tena mtoto mkubwa, na jina lake akamwita Edson kama mimi. Uone nguvu ya Mungu ilivyo, nguvu ya Mungu inavyotenda kazi, nguvu ya Mungu inavyofanya kazi kwenye kanisa lako la Kiinjili la Kilutheri. Hebu jivunie kanisa lako kwamba kanisa lako lina upako, lina nguvu ya Mungu. Hebu nione wale wanaosema ninajivunia kanisa langu, nione wakisimama, wakipiga makofi, wakimshangilia Yehova katikati ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Lakini jambo la tatu linazungumzia habari ya kukesha. Na wewe unajua habari ya kukesha, ya kwamba kukesha ni kuomba na kusimama katika maombi. Kukesha. Paulo anataka kufundisha juu ya hilo. Na wewe sio mgeni, ni msomaji wa Biblia. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama kipindi hiki ndicho kipindi ambacho watu wanajua kuomba. Bwana asifiwe. Ndicho kipindi ambacho watu wanajua kuomba. Linalotokea katika dunia hii lina sababu. Bwana asifiwe. Nisikilize na dunia nzima inisikilize, mtumishi wa Mungu, hata kama unabisha, kila jambo linalotokea lina kusudi. Nataka nikwambie, na ugonjwa wa corona ambao unashambulia, ambao umegubika dunia nzima, watu wanahangaika, wataalamu wanahangaika, mataifa mbalimbali wanahangaika juu ya kupata ufumbuzi wa ugonjwa. Dunia nzima watu wamechanganyikiwa juu ya ugonjwa. Lakini nataka nikwambie, kila jambo lina kusudi. Huu ugonjwa umetokea, ndani yake ya huu ugonjwa, nyuma ya pazia ya huu ugonjwa, kuna jambo la kujifunza kama wewe Mkristo, ya kwamba Mungu anataka kuzungumza na wewe ya kwamba maisha tunayoishi katika dunia hii siyo sawasawa. Tumemwacha Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka kutufundisha, na ndio maana sasa hivi maombi hayachagui dini, maombi hayachagui dhehebu. Kila mtu kwenye eneo lake, kila mtu anaomba. Nimeiona clip moja, wale marafiki zangu maafande wako kwenye kituo chao wameanza na maombi. Nimekuta mataifa mbalimbali wameanza na maombi. Watu wamepiga magoti kwenye mji, hawapo makanisani tena, wanaanza kwa maombi. Nataka nikwambie, ugonjwa huu lipo kusudi la Mungu, ili wewe na mimi tutengeneze maisha tuliyoyaishi siyo sawa sawa. Tunahitaji toba mbele ya Mungu aliye hai ili aweze kuingilia kati na kuondosha huu ugonjwa. Bwana asifiwe. Sasa basi, nataka nikwambie hivi, pamoja na ugonjwa huu wa corona na watu wanaendelea kuhangaika, na tunapewa tahadhari ya kwamba tujikinge na ugonjwa huu wa corona, na njia za kujikinga zimetolewa. Njia ya kwanza ni kunawa mikono na sabuni na maji tiririka. Njia ya pili ni kusafisha mikono na sanitizer. Njia ya tatu ni kuvaa barakoa. Njia ya nne ni kukaa distance na mtu mwingine mita 1. Lakini Nataka nikwambie katika njia hizi zote na ugonjwa huu wa korona, nataka nikwambie upo ugonjwa mkubwa katika dunia hii kuliko hata korona. Amen. Sema amen. Hata kama utanielewa, hata kama dunia haitanielewa, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, pamoja na ugonjwa wa korona unaohangaisha taifa, unaohangaisha dunia, lakini upo ugonjwa hatari na mkubwa kuliko korona, na ugonjwa huo ni dhambi. Na ndio maana hata matokeo ya ugonjwa huu wa korona una matokeo yake ni dhambi ambayo inakula katika dunia hii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake, naomba nikupe maelekezo katika ibada hii, na wewe unayenisikiliza live YouTube, ya kwamba tujiepushe, tujitahadharishe, tujikinge na ugonjwa hatari, maana ugonjwa huu unaua roho. Jikinge, jikinge na kusoma neno la Mungu. Hiyo hatua ya kwanza. Soma neno la Mungu usiku na mchana. Soma neno la Mungu usiku na mchana, hata kama hutaki kushangilia, lakini ujumbe unafika. Soma neno la Mungu usiku na mchana. Lakini pia hatua ya pili, nawa damu ya Yesu. Osha damu ya Yesu. Osha damu ya Yesu. Osha moyo wako na damu ya Yesu. Lakini jambo la tatu, vaa nguvu ya Mungu ikuingie. Vaa neno la Mungu likuingie kwenye maisha yako, kwenye moyo wako. Nataka nikutamkie, tunakwenda kupona na korona. Kama mtumishi wa Mungu, nataka nikutamkie, kama tukizingatia haya, tukajitunga nafsi zetu, tukaendelea kumtukuza Mungu, tukamsihi Mungu, tukamlilia Mungu, Mungu anakwenda kutenda miujiza katikati ya dunia hii. Mungu anakwenda kuondosha ugonjwa huu, siku sio nyingi, na ninatamka hivyo kama mtumishi wa Bwana. Piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Nataka nione washindi wanaosema tumeshinda, tumeshinda. Nione wakisimama wakisema uko ushindi, uko ushindi kwa Yesu, uko ushindi kwa Yesu, uko ushindi kwa Yesu. Piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Simama niombe na wewe. Simama niombe na wewe. Weka mkono wako wa kulia kwenye kifua chako. Weka mkono wako wa kulia kwenye kifua chako. Nataka niombe kwa imani. Nataka tuombe kwa imani. Na wewe unayenisikiliza live YouTube katika dunia nzima, weka mkono wako kwenye kifua chako kwa imani. Nataka tuombe kwa imani, na Mungu anakwenda kushughulika, na Mungu anakwenda kuondoa huu ugonjwa wa korona. Sema, ee Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, mbingu na nchi umeziumba wewe, ukaziratibisha wewe, na mwanadamu umemuumba kwa mfano wako. Katika jina la Yesu ninakataa, ninakataa misiba ya kufa kwa korona. Kwa jina la Yesu ninasimama kinyume Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umetenda muujiza katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi ya ushindi ya kwamba ibada ya leo.